Young person, I'm waiting for him.
Kwa hiyo kijana huyo anamngojea sana.
I am at Bugema.
Niko Bugema, nataka kumuona darasani.
I want to see him in the class. And mupigie ameni. Amen. God has given him a call.
Mungu amempa wito pia.
He is the next pastor. He is the next pastor. Translate that one.
Ni mchungaji ajaye.
He is the next pastor.
Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha kwenye chaneli yetu ya Dodoma Makulu SDA Church. Cha kwanza, unapokuwa ukitizama usubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio mapya yanayotoka kwenye chaneli yetu. Matukio mengi utakuwa wa kwanza kupata, lakini cha msingi uwe umesubscribe. Ni tunakaribisha kwenye tukio ambalo tulikuwa na mikutano ya takriban wiki mbili, ambazo tulikuwa na mikutano ya pre-coming home, na tulipata bahati ya kuwa na wachungaji wawili, mmoja akitokea nchini Uganda na mwingine akitokea Kenya. Hao wote wawili tulikuwa tukishirikiana nao, na mmoja wa Uganda yeye alikuwa ni mkufunzi katika chuo chetu nchini Uganda, Bugema, anaitwa Paul Mukasa, lakini mwingine wa Kenya anaitwa Anthony Ong'ondo, yeye anatokea mji wa Nairobi katika nchi ya Kenya, na alikuwa anachunga mtaa unaoitwa Baraka. Na katika misho ya mikutano hii, leo ni siku ya mwisho na wanatuaga. Kwa hiyo tunakukaribisha ili tuwe pamoja tusikie maneno yao ya mwisho. Tumebarikiwa sana namna ambavyo wametufundisha. Tumekuwa na masomo mazuri kwa mfululizo wa majuma mawili yote. Kwa hiyo tunawakaribisheni muweze kuwasikia maneno yao ya mwisho. Karibuni sana.
Amina. Tangu niingie nimeona upendo mwingi na nimeona ushirikiano mwingi, hasa kwa elda wetu na mke wake, walitukaribisha vizuri. Pastor, asante. Na pia Professor, it has been a great privilege to be with you here. So nashukuru kwa ujumla kwa wote ambao tumekuwa pamoja. Naamini mmepata kitu kutoka kwa Kaya na Jamii. Si tumepata kitu angalau? Asante. Na hata mafundisho mengine Mungu azidi kutubariki nayo. Nilipokuwa tuko na hii safari ya kuja hapa Tanzania, wachungaji wengi walisita na wakajiondoa dakika ya mwisho, lakini mimi nilisema liwalo na liwe, lazima nifikishe ujumbe huku Tanzania, na nashukuru Mungu ametuwezesha kufika salama, na naamini ya kwamba ataturejesha pia salama. Kwa hivyo mnapobaki, mubaki na amani ya Bwana, na sisi tunapoenda tuwapelekee nini? Kule ambapo tunaishi na tunafanya kazi tuwapelekee nini? Basi salamu zenyu zimefika, na mbaki na amani ya Bwana. Tusipoonana hapa tuonane pande gani? Asante, Mungu awabariki sana.
Tanzania. Ya hapa Makulu tunakuhitaji tena uje wakati mwingine. Ukija ufundishe masomo ya kaya na familia sasa, vijana nao waondoke, watoke jangwani. Next time when you come, we will ask you to teach family life. Yeah, we want our young boys and girls to move from Jangwani to Canaan.
Njia ya uzima apinge hata shetani apinge, Yesu atahubiria. Haleluya, haleluya. Hii nimeipata kwa ajili yenu nyote. Hawashiki, ninashika kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Wengi walikuwa wanakuja wanafanya kazi hapa, wanajiandaa, Maneno yote, na tulifika hapo tunakuta kila kitu tayari. Kwa hivyo mlifanya vizuri. Biblia inasema ukifikiria unasimama, uwe makini usianguke. Inasema nini? Turudie. Kulikuwa wasichana 10, si ndio? Tunaita wasichana 10. Watano wapumbavu. Nini iliwafanya wao wapumbavu? Wakiwacha, lakini walikuwa na nini? Walikuwa na nini? Walikuwa na taa. Taa ni nini? Ni nini? Nipatie hilo. Taa ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Ikiwa neno nitaiamini. Kwa hivyo unaweza kuwa na Biblia lakini ukose nini? Ukose mafuta. Sasa tuwe wa makini, tuwe na neno na tuwe na tuiamini, tuwe na mafuta. Mlifanya vizuri sana, mlifanya vizuri sana. Tulikuwa hapa watu wengine walisema, oh, nilisikia, lakini niko nyumbani na ujumbe wote na upata. Ndiyo. Kwa hivyo nataka kualika tukipo kuwa na mkutano mwingine, nataka kuona hapa wamejaa. Wamefanya nini? Wamejaa na washikiri, si ndio? Ndio. Hapo mafuta ilikuwa imejaa. Mafuta itakuwa imejaa. Sasa naondoka, lakini siondoki. Moyoni niko wapi? Moyoni niko hapa. Nimepata marafiki mengi hapa. Ndiyo, nimepata marafiki mengi hapa. Nataka kurudi kuangalia kama mafuta imejaa. Nataka natafuta lugha. Nataka kuwashukuru. Nataka kuwashukuru church elders. Wamefanya vizuri sana. Church elders, asante sana.
Wazee wa makanisa, asanteni sana.
I thank you for the work that you have done.
Nashukuru kwa kazi mlioifanya.
If it were not for the church pastors, it could have been very different.
Na kama isingekuwa tu ni ingalikuwa ni mchungaji peke yake ingekuwa ngumu sana.
But the church elders and the church pastor and the young people, I have never seen spirit-filled people like the young people I saw here.
Lakini wazee wa makanisa, mchungaji na vijana, sijawahi kuona vijana wenye roho wa Mungu katika field hii kama hawa hapa.
We don't have a lot of cold at home, but some young people go home without practicing the way I saw it here.
Ya kwamba hatuna hata hao katika familia, lakini tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo vijana wamekuwa wakitumika hapa.
Those young people remained here in the cold and they are practicing for singing.
Vijana walibaki hapa wakaendelea na mazoezi ya kuimba.
They came here at around 4 and they started working.
Walikuja hapa karibia saa 10 hiyo jana, wakaanza kufanya maandalizi hayo.
So that was very wonderful. Young people, you have very few old people.
Hii ni nzuri sana hii. Vijana mnao wazee wachache sana, na hawa kimsingi nao wanapita hawa wazee, kwa sababu hata hivyo ulimwengu huu na dunia hii sio yetu.
And the few old people are going because this world is not ours. Take the example.
Tuchukue mfano wao sasa.
Take the example. They are spirit-filled and they are showing you everything.
Roho wa Mungu na jinsi ambavyo wameweza kujitoa.
Take that example. Mchungaji,
Mungu na bariki sana mchungaji.
nashukuru sana.
Thank you so much.
We are very much humbled Because coming here, it's not because we had a lot of time with us,
Tumenyenyekezwa sana, kwa sababu kuja hapa sio kwa sababu tulikuwa na muda mwingi wa kutosha, lakini kwa sababu tulikuwa na wito.
but because we had a call. And I assure you that I was working to the last minute.
Na ninawahakikishia ya kwamba nilikuwa nifanya kazi katika dakika za mwisho,
And when they told me the bus is leaving you, I threw everything aside.
na waliniambia kwamba basi nakuacha,
And he jumped. I was the last to jump on the bus.
nami nilikuwa mtu wa mwisho kuingia katika gari.
And therefore, when the Lord calls, you can't leave.
Na hata hivyo, wakati Mungu akikuita
You can't say no.
hauwezi kukataa.
The moment you accept the call, God takes care of your responsibility as you take care of his responsibility.
Kwa muda tu huo utakapopokea wito, Mungu atafanya yote kwa ajili yako kama wewe unavyofanya wajibu wako kwake.
May God bless you all.
Mungu awabariki sana.
Pastor, I would like serving with you,
Mchungaji, nimependa kufanya kazi na wewe
and I hope to see you again.
na ninatazamia pia na matumaini ya kukuona tena,
Whether in Nairobi, wherever I will be, I hope to see you.
pengine Nairobi au popote nitakapokuwepo, na tamani pia kukuona.
This young man here,
Lakini na huyu kijana hapa, mimi
God has given him a call.
Mungu amempa wito pia,
He is the next pastor. He is the next pastor. Translate that one.
ni mchungaji ajaye.
He is the next pastor. That call, if he throws it away, he has not heard it.
Wito huo ikiwa
Huo wito kama akiutupilia mbali,
If he has not heard it and he throws it away, God knows it.
Mungu anajua.
Let him take it as a call that has come in the last days.
Kwa hiyo auchukulie kama wito ambao umekuja kwa nyakati hii.
He is very enthusiastic.
Ni kijana mzuri
All his character fits the ministry.
na sifa zake zinaingia kabisa kwenye utume.
The Lord calls people from wherever they are,
Mungu anawaita watu kutoka mahala popote, hawa wako kwenye biashara,
whether they're in business, whether they are medical specialists, they throw off everything.
hata kama ni madaktari, wanaacha vyote.
So this young person, I'm waiting for him.
Kwa hiyo kijana huyu anamngojea sana.
I am at Bugema.
Niko Bugema, nataka kumuona darasani.
I want to see him in the class. And mupigie ameni. Amen.
Amen.
Mungu akubariki pia.
Amen.
Okay, asante sana.
Ya, unajua maneno ya wazee ni sheria. Sasa mzee amemaliza.